For the public consumption. Gentleman is here.
Kesi inayomhusu Rapper Young Thug inazidi kuwa ngumu huku mambo ya ajabu yakizidi kuchukua nafasi, na safari ya kibao kimemgeukia mmoja ya mawakili wake aliyehukumiwa kwenda jela kwa muda wa siku 20. Unayemuona kwenye picha pamoja na video hizi ni wakili wa Young Thug aitwaye Brian Steel, ambaye amekuwa mstari wa mbele sana tangu kuanza kusikizwa kwa kesi ya mteja wake kuhusiana na masuala ya uhalifu, RICO case inayojumuisha masuala ya rushwa, kumiliki silaha kinyume cha sheria, uhalifu mitaani na madawa ya kulevya, kesi inayomwandama tangu mwezi Agosti mwaka 2022 hadi hii leo. Sasa wakili huyo aliyejizolea umaarufu mkubwa sana hasa kwa vituko vyake mahakamani kwa namna ambavyo amekuwa akimtetea mteja wake ni Young Thug. Siku ya jana Judge Granville alimhukumu wakili huyu kwenda jela kwa siku 20 baada ya kukataa kutoa ushirikiano wa kueleza ni kwa namna gani aliweza kuingilia faragha za mawasiliano juu ya kikao ambacho kilifanywa kati ya jaji huyo, waendesha mashtaka na mmoja mashahidi toka serikalini kuhusiana na kesi ya mtu aitwaye Kenneth Copeland anayeandamwa na kesi za masuala ya kihalifu, huku akiwa ni mmoja wa watuhumiwa waliokataa kutoa ushahidi kuhusiana na kinachomwandama kwa sasa Rapper Young Thug, na hii kutafsiriwa ni kama ameidharau mahakama. Judge Earl Granville alimpa muda wakili huyu wa Young Thug kutoa maelezo ni namna gani alipata mawasiliano ya mkutano wa siri aliyodai hakupaswa kuwa na mawasiliano yoyote na shahidi wa serikali aliyekula kiapo kutoa ushahidi mahakamani na kuchukua maamuzi ya kumpeleka jela kwa weekend 10 katika gereza la County ya Fulton huko nchini Marekani. Cha kushangaza ni kuwa baada ya hukumu hiyo, wakili huyu alimwomba judge kama hatuweza kuachiwa kwa dhamana, basi kipindi chote cha kutumikia adhabu yake awekwe jela moja na mteja wake Young Thug, na judge akamkubalia swala hilo. So hili ni swala ambalo limeweza kuibua hisia kwa wengi sana, hasa kuona ni kwa namna gani wakili huyu amekuwa akimjali mteja wake katika kila kitu. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get the